Mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV, kwa mara nyingine tena Mungu ametukutanisha mahali hapa mbele za uwepo wake tusikie habari njema za ufalme wa mbinguni. Mungu wetu anatupenda jioni leo, anapenda kusema nasi kama mali yake tuliyoumbwa kwa mfano wetu wake. Leo jioni leo tunaenda kusikia neno la Mungu. Tuangalie juu ya uweza wa Mungu wa kuokoa na kuponya. Uwezo wa Mungu wa kuokoa na kuponya. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, mfalme utukufu, Mungu ishie na kumiliki, jina lako litukuzwe. Kwa mara nyingine tena tumekusanyika mbele za uso wako tupate kusikia maneno yatokayo katika kinywa chako. Kwa jina la Yesu pokea sifa, utukufu na shukurani nyingi, kwa kuwa ya uwezo wako ni wa ajabu juu ya maisha ya mwanadamu yeyote anayekujia kwa moyo wa kweli akiamini juu ya utendaji wako wa ajabu, kama ulivyomtuma Yesu Kristo duniani kwetu apate kutuokoa. Asante mno, mbariki ndugu yangu huyu msikilizaji na mtazamaji, kutana na mahitaji yake, maana unajua maisha yake anayoishi yanakuhitaji sana wewe. Bila wewe hakuna awezaye kuishi na kujitosheleza na kwa hai. Ni kwa uwezo wako twaishi, twatembea na kuwa na uhai wetu. Bariki neno lako, mbariki msikilizaji. Bwana, sema nasi kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wetu na Mwokozi wetu, amen. Tunamshukuru Mungu sana kutupa nafasi ya pekee ya kusikia kwa mara nyingine neno lake takatifu, kama anavyosema siku zote kwamba Mungu wakati wote anashughulika na ulimwengu huu kuokoa na kuponya. Na kwa mara nyingine leo tunataka tutazame uweza wa Mungu wa kuokoa na kuponya. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye ukamilifu wote, muweza wa yote ambayo sisi wanadamu tunasema hayawezekaniki, yeye anaweza mambo yote. Na ndio maana alijifunua katika Yesu Kristo alipomtuma. Watu walishuhudia matendo makubwa ya ajabu duniani na mabadiliko makubwa baada ya Yesu kutokea na kuanza kuhubiri habari za ufalme wa mbinguni na uwezo wa Mungu katika kuokoa, katika kuponya. Maandiko yanazungumza katika kitabu kile cha Warumi kwamba habari za Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huko na huko akiponya wote walionewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Samahani, nimesema Warumi, lakini Matendo ya Mitume sura 10. Kwa jioni ya leo tunapokwenda kusikia maneno haya, Mungu anataka ujue wakati unahangaika mwanadamu, wanadamu wanakimbia huku na huku kutafuta misaada mbalimbali, labda ni mgonjwa, ana shida mbalimbali, mwingine anasema nimekataliwa au nina roho ya kukataliwa, mwingine amefukuzwa pengine kwa sababu mbalimbali, na mwingine ameachwa, ametelekezwa, labda mwanaume. Na hata wanaume siku za leo wanaweza kutelekezwa na wake zao wakakimbia. Nilishuhudia mwanaume mmoja anasema nimetelekezwa, nimeachwa watoto, mke wangu amenikimbia. Nikashangaa kwamba tumezoea kuona mwanamke anatelekezwa na wanaume kumbe nao wanatelekezwa. Na hii ndio maana Yesu alitumwa kuja kwetu apate kutupa njia sahihi ya maisha. Ni vipi tunaweza kuishi maisha ya furaha hapa ulimwenguni bila kujuta, lakini tukawa na matumaini katika Mungu, tukawa na mategemeo katika Mungu, na amani ya Mungu ikajaza mioyo yetu inayohangaika. Tukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya sura ile ya 50 kuanzia mstari ule wa pili mpaka ule wa tatu, Biblia takatifu inasema: basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Nilipoita mbona hapakuwa na mtu alinijibu? Je, mkono wangu ni mfupi hata nisiweze kukukomboa? Au je, mimi sina nguvu za kuponya? Tazama, kwa kukemewa kwangu nalikausha bahari, mito ya maji naifanya kuwa jangwa. Samaki wao wananuka kwa sababu hapana maji, nao wafa kwa kiu.
Mimi nazivika mbingu weusi, nami nafanya nguo ya magunia kwa kifuniko chao. Haya ni maneno ya Mungu anazungumza kwa Israeli. Israeli walifika mahali ambapo kwa kukosa kwao Mungu amewafukuzia mbali na kuadhibu kwa adhabu kali katika maisha yao. Lakini ile adhabu au ile hukumu Mungu aliyoitoa haikuwa ya kuwamaliza kabisa, kana kwamba vile mtu amewazira. Ni kama vile mtoto amekosa kwa baba yake. Baba yake angechukua fimbo alafu angemwadhibu yule mtoto kwa kusudi la kumrekebisha. Na hii ndiyo alichofanya mara nyingi kwa Israeli Mungu, kwa sababu Israeli Mungu aliteua kama taifa lake takatifu ambalo aliliweka liwe mfano kwa ulimwengu, awape sheria, awape amri, awafundishe amri, alafu wazitende, wamwabudu Mungu wa kweli katika uzuri wa utakatifu. Alafu mataifa mengine yanayoizunguka Israeli yajifunze ibada ya kweli kwao, kwa sababu Mungu aliweka kama kielelezo, achague taifa moja, alisafishe, alipe amri, alifundishe, alafu liendelee kumtumikia Mungu kama alivyotaka, alafu mataifa mengine yajifunze kwao. Kwa lakini Israeli mara zote walionyesha udhaifu wa kutokwenda na Mungu na kumkosea mara zote. Na kwa maana hiyo walipita katika adhabu mbalimbali za wakati mbalimbali, Mungu akiwarekebisha. Sasa hapa tunaona walipokuwa wameenda mbali na Mungu amewaadhibu. Wakafika mahali ambapo Israeli wakakata tamaa kabisa, wakidhani kama vile basi hakuna tumaini. Kwa nini? Walikuwa wanapita katika mapito magumu, shida nyingi, alafu hakuna matumaini tena. Hawana tegemeo kwamba labda tutapumzika baada ya tabu hizi. Ndipo Mungu anasema maneno haya, mbona nilipokuja kuwarejea, kuwaita, hapakuwa na mtu. Hakuonekana mtu wa kuitika, wa kugeuka, akionyesha kwamba kusudi lake halikuwa ni kuwapotezea mbali, ilikuwa wao watambue kwamba kwa kosa hili Mungu ameamua kutuadhibu, na hivyo tutubu dhambi zetu, tumgeukie, tumwelekee, alafu Mungu ataponya. Kwa sababu walikuwa wameona mara nyingi kwamba walipomkosea Mungu aliwaadhibu, walipotubu Mungu aliwarejea. Lakini safari hii anaona wameenda mbali, ni kana kwamba Mungu amewazira kabisa. Sasa Mungu anaonyesha jinsi kwamba adhabu ile haikuwa ya moja kwa moja, ni adhabu ya muda. Ilikuwa ni fundisho, wajirekebishe, warudi kwa Mungu. Unajua, katika maisha tunaishi hapa ulimwenguni, wakati mwingi tunakutana mambo mbalimbali, lakini mara nyingi hatujiulizi. Mtu anadai haki yake tu, anasema tu hii naona tu ni maonezi au ni shida tu imenipata, bila kujiuliza kwa nini jambo hili limenipata, labda nimelisababisha kwa kosa langu. Utaona watu wanaingia katika matatizo mengi mengi, lakini hawezi kujiuliza kwamba hivi kwa nini niingie kwenye shida kama hizi? Akajihoji au ukajihoji sababu ya shida hii. Je, ulipopita kwenye mambo mbalimbali magumu, uliwahi kujiuliza kwa nini napita? Na pengine kweli ulijaribu kujiuliza, lakini maamuzi yako ukajua kwamba hapa ni maonezi tu au ni shida za kawaida. Usijue pengine Mungu ameliruhusu kwa sababu ya ukaidi wako au ubishi wako. Maana mara nyingi mnasema watu walipomkataa aliwacha wapotee katika uzushi wao, mwisho wakavunjana heshima wao kwa wao, kwa sababu walimkataa Mungu katika maisha yao. Tumeumbwa tuongozwe na Mungu, tumeumbwa wanadamu tutawaliwe na Mungu.
Tutambue yuko aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaishi katika ulimwengu alioumba. Sasa kama yeye tunaishi katika ulimwengu alioumba, manake ameuwekea utaratibu wa wale wanaokaa katika ulimwengu huo waishije, ili yule aliyeumba apate kufurahia kazi yake. Lakini kwa kuwa wanadamu daima wanajihesabia haki, ndio maana wakati mwingine shida zimeongezeka, shida juu ya shida, tabu juu ya tabu. Mwingine anaingia kwenye magonjwa makubwa mazito, pengine kumbe amesababishwa na dhambi zake. Kwa mfano, mtu mwingine anaweza kushangaa labda ni ameingia kwenye, amepata TB, lakini sababu yake ni kuvuta matumbako au masigara. Atakohoa, atasema tu shida imenipata, bila kutambua kwamba hii shida nimeitafuta mimi mwenyewe. Lakini Mungu yuko pale pale, anangojea mwanadamu, je, atatambua ili kwamba ageuze, abadilishe mtindo wa maisha, aone kwamba Mungu anasemaje au maisha yanabadilikaje. Na hii hali na giza hili ambalo limfunga mwanadamu kiasi cha kuto kufikiri kama hayo inayosema na kutambua abadilike, ndio maana Mungu aliamua kumleta Yesu Kristo. Maandiko yanasema shetani aliwatia giza watu ili wasitambue, hata kama adhabu inawapata ya magonjwa wasitambue kwamba ni sababu yao, labda wabadilishe mtindo wa maisha. Na kwa kuwa Ibilisi amewafunga, basi wanashindwa kutambua kwamba huyu ni shetani, tumejitafutia matatizo haya. Na ndio maana Yesu alipokuja ni nafasi ya pekee inaitwa ya neema, ya upendeleo wa Mungu kwa mwanadamu. Kuja Yesu ni nafasi ya pekee ambayo kila aliyeumbwa na mwanadamu anapaswa kuelewa. Maandiko yanazungumza kwamba kuja kwake Yesu kulikuja kwa sababu ya huruma za Mungu, huruma za Mungu. Baada ya kuona hao watu wanaotenda mambo hayo wamejitafutia wenyewe, na hivyo imeleta madhara makubwa. Ni sawa sana vile tungesema kwamba mtoto anachezea kisu kwa ujinga au kwa kutokujua, mwisho kimemkata. Alafu anapokatwa na kisu kile anaanza kulia mwenyewe, kulia. Niliona mtoto mmoja anacheza, mama yake anamzuia zuia, lakini anacheza tu vurugu. Mwisho akacheza kwenye kioo, akafikiri ni mlango, akaenda kujibamiza kitu, pa, akaanguka chini, damu ikaanza kumtoka. Pale mtoto akaanza kulia. Yeye anaona kama ni madhara, ni kama kile kioo kimemletea madhara, lakini kumbe ni ule ujinga wa kutokujua, utoto umesababisha amepata madhara yale. Na ndicho kinachotokea duniani. Ujinga aliotia giza shetani katika mioyo ya wanadamu ndio unaosababisha wanadamu wanaingia mahali pasipo wapasa, wanaangukia kwenye majanga yasiyo na sababu ya kuangukia. Kama nilivyokuambia kwamba mwingine unashangaa gongo inamaliza mapafu, mwingine matumbako au masigara yanaleta TB kwake, yamleta ma TB. Mwingine tu kahaba unamsababisha magonjwa ya aibu. Lakini kwa nini ujinga wa kudanganyika kwamba hapa ni kwenda ni starehe au ni kitu kizuri? Ametiwa giza. Sasa Mungu ndio maana anasema sasa akawatokea Israeli, warejee, watubu, waje kwa Mungu. Ndio anasema kwamba nilipokuja mbona sikuita? Anasema basi nilipokuja mbona hapakuwa na mtu? Yesu alikuja hapa, hakuna watu wakamsahau, wakajisahau. Maandiko yanatuambia kwamba kuja kwake Yesu, kuzaliwa kwake kuliko kwa ajabu sana. Alizaliwa, akazaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, mahali ambapo wanyama ndipo wanalishwa. Kwa nini? Anasema nyumba zote za wageni zilijaa, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kuandikishwa au kuhesabiwa. Kwa nyumba zote zikajaa wageni, na Mariamu akawa ni mjamzito, na wakati wa kumzaa Yesu ukafika. Akajaribu Yusufu kuhangaika mke wake apate mahali pa kuzaa. Akajaribu kuingia, nyumba zote zikaonekana zimejaa, hakuna nafasi, hakuna aliona huruma, japo kwa alijaribu kujieleza kwamba jamani, naomba Nipate mahali, mke wangu tayari amefika wakati wa kujifungua, lakini hakupata nafasi, ikashindikana. Sasa Yesu, ingekuwa kama ni mwanadamu angesema wamenikataa, ninarudi kwa Baba kwenye heshima yangu. Lakini kwa kuwa moyo wake wa upendo, anasema lazima hawa kwa kuto kujua kwao wameangukia kwenye janga la madhambi, na haya madhambi yameleta laana katika maisha yao kiasi ambacho hawezi kutoka tena. Ndio maana Yesu akaja akahubiri habari njema, tubuni na kuiamini Injili. Watubu madhambi ili wageuke, watoke kwenye maelekeo ule unaokwenda huko unakoelekea ni mauti, ni maangamizi, ni mateso, ni mauti mwisho. Watubu, wageuke. Toba ni jambo la lazima ili mtu apokee rehema za Mungu. Mungu anataka utambue mwanadamu, na ndio maana maandiko yanatuambia kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi, maandiko yanatuambia kwamba dhambi imefunika dunia kiasi ambacho wote wametenda dhambi, wanahitaji kutubu, kutambua kwanza kwamba sisi tu wenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, matendo haya ni ya dhambi. Sasa habari njema inatangazwa kwamba Yesu amekuja, tubuni, tokeni kwenye injili, kwenye madhambi, mje kwa Yesu. Sasa wakati anaita, anakuta wengine wanasita, wengine hawako tayari. Na hapa Israeli hawako tayari, wamekwenda mbali. Kila mmoja analalamika, anasema tumeachwa, tunakufa, hakuna msaada. Wanaendelea kuteketea, wanaisha, wanaenda mbali. Sasa Mungu anasema yeye aliamua kuwarejea mwenyewe. Maandiko yanasema Mungu aliyatupenda yeye mwenyewe, aliamua kututafuta yeye mwenyewe wakati sisi tumepotea, tumemkataa. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Alikupenda wewe, alinipenda mimi. Sio ulimwengu ardhi, wala sio miti, wala anga, wala mwezi, wala nyota. Alimpenda mwanadamu, alipenda walimwengu. Kwa sababu gani? Aliona wamepotea, wamekuwa kama kondoo waliopotea, na huko walikopotelea wanararuliwa na Ibilisi, wanapewa majanga, mateso, magonjwa yasiyotibika, vifo vya aibu, wanapotea kabisa. Na ndio maana akaja Yesu sasa kwamba kama mtu ataisikia sauti ageuke. Anawaambia, nilipokuja, je, mimi sina uwezo wa kuokoa? Kama mnaendelea kupita kwenye tabu, kwa nini uendelee kupita kwenye tabu wakati Mungu yupo mwenye uwezo wa kuokoa, mwenye uwezo wa kuponya? Kwa nini unahangaika na magonjwa baada ya kuyaleta kwake Yesu? Kwa nini unapata vikwazo visivyo na sababu? Wengine kikwazo chake anaposikia habari njema inahubiriwa anasema sio dini yangu. Wokovu hauhusiki na dini, unahusika na roho ya mtu ndiyo iliyoharibika. Na roho ya mtu ndiyo mlango wa shetani inapoharibika wa kuingilia kwa mtu na kuleta kila kilicho cha kishetani. Magonjwa yote chanzo chake ni dhambi, na yote dhambi zatoka kwa shetani. Sasa Mungu anataka utoke huko, na tena unatoka kwa njia ya kumwamini, kutambua, kukubali kwamba haya maisha hayafai. Mungu hayapendi, alafu yananiletea madhara mwenyewe. Maisha ya madhambi mabaya yamevunja ndoa za watu. Leo ndoa haziko sawa. Watu wanaweza kushangaa, wanatembea mitaani, wanaingia maofisini, ukafikiri kuko salama, kumbe hakuko salama. Nyumbani si salama. Inawezekana hata we ndugu yangu unayenisikiliza, nyumbani kwako ndoa inasumbua. Aidha mume wako anakutesa au amekutelekeza, au mke wako hakutii kwa sababu huko nje amekuwa na marafiki wengine, au ameona kabisa kwamba kwa kuwa wewe umetenda hivyo, basi na ameamua naye kulipiza kisasi. Kama mmoja alisema hivi, aha, nimegundua mume wangu ana rafiki yake mwingine ana kimada nje, anafikiri mimi ndio sio mzuri, mimi siwezi kupata wa kwangu, ngoja nimuonyeshe. Anafikiri mimi ndiye mbaya, naye akaenda kutafuta. Kwa kila mmoja akana mwenzake huko pembeni nje, Unafikiri nini kinatokea pale ndani? Ni vurugu, hakuna heshima tena. Ile heshima yote inakufa, na hii ni kazi ya shetani kuvuruga ndoa kabisa. Na ndio maana leo taraka chungu mzima. Taraka si mapenzi ya Mungu. Mnailazimisha bure mahakama kwa sababu mlipendana wenyewe. Ni kurudi kwa Yesu tu. Fanya mabadiliko, mageuzi, rudi kwa Yesu. Yesu anaweza. Anaweza kubadilisha maisha yaliyoshindikana. Ana uwezo kama utatii neno lake. Maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamia kwa upanga. Leo mpendwa, jioni leo, pokea Yesu Kristo katika moyo wako. Ndiye jibu la maisha yako peke yake. Ana uwezo wa kubadilisha vile ambavyo unasema haviwezi kubadilika, maana anaitwa Yesu. Na ndio maana alikuja akiwa amekamilika, akiwa na uwezo mtimilifu, akiwa na nguvu timilifu. Anaitwa mshauri wa ajabu. Kwa nini anaitwa wa ajabu? Kwa sababu hajawahi kushindwa kwa yeyote anayemjia kwa moyo wa kweli. Yesu ana uwezo wa kubadilisha yaliyoshindikana. Ana uwezo wa kuyafanya upya yaliyoharibika, kwa sababu yeye ni stadi wa kazi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba njia pekee, ndio maana anaita Israeli, nilipokuja hamkuwepo. Hakuna neno ambalo anashindwa, ni Mungu mwenye kuweza. Wengine wanasema haya sasa niko, mwingine akasema kwamba nimetembea huko na huko, kama ni makanisa nimeingia, kama si kwa waganga nimeenda, si kwa washauri na wenye shauri na saa imeshindikana. Mwisho nikaamua sasa basi yatakayotokea ndiyo yatakayotokea. Hii ni kujitesa bure. Yesu yupo kwa ajili yako. Ndio maana nakuhubiri kwamba huna sababu ya kujikatia tamaa. Yesu Kristo Mwokozi wako yu hai leo, anaweza kukuokoa. Ni juu yako wewe kutambua tu kwamba hapa duniani nasikia watu wanahubiri habari njema, kwa nini mimi nisiende nipate habari za Yesu? Wangapi tumeona waliposikia habari njema za Yesu baada ya kusumbuka miaka nenda rudi, na ndoa zimefarakana, zimevunjika, maisha yameenda zigzaga, waliporudi kwa Yesu mambo yakatengemaa pale pale. Kwa nini? Anaweza, maana ndiye aliyekuumba, na yeye Mungu ndiye alianzisha. Kama ni ndoa, ndiye alianzisha ndoa. Kwa anajua jinsi ya kuponya ndoa ya mtu, anajua jinsi ya kumshauri aliyeharibika, anajua kilichoingia ndani ni kitu ambacho ndiyo sababu ya vurugu hiyo. Kitu gani? Ibilisi, shetani akiingia katikati ya ndoa hamwezi chochote. Atashika kichwa cha huyu na huyu atakuwa anagonganisha kila siku. Hapo hakuna uwezo wowote mwingine mpaka mkubali kurudi kwa Yesu, kumtambua Yesu. Anaweza. Tumeshuhudia wengi wakipatana walioharibika baada ya kutambua kwamba uovu huu na ukataa sasa. Huyu ni mke wangu, huyu ni ndugu yangu, hatulipendana. Hakuna sababu ya kuendelea kudumu katika uharibifu na mapigano au matengano au mafarakano. Yuko Mungu aliyetumba, yuko mwanzishi wa ndoa, yuko mwanzishi wa maisha, yawe maisha ya dunia. Yesu yupo. Ukimjia utaona uwezo wake. Atapukutisha vyote vinavyokula vinavyokuzunguka. Mwitike, anakuita. Anasema, nilipoita mbona hamkuitika? Itika sasa, itika. Kuna mwingine nabii alikuwa anapita katika mapito magumu mazito, alafu wakati anahangaika alijisahau, shetani akapata nafasi akamsaulisha, lakini Mungu akamtokea akasema, nite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Nini siri ya tabu yako? Nini sababu ya matatizo ulionayo? Nini sababu ya vikwazo vinavyokusonga? Nini sababu ya haya yasiyoisha? Yesu anaweza. Ngoja nisome andiko hilo katika kitabu kile kimoja, kitabu cha Yeremia sura ile ya 30 3 uone Mungu anaongea na huyu nabii, lakini ni Mungu anaongea na sisi leo tunaosikia. Ndio maana neno la Mungu lipo wakati huu. Katika sura ya 33 ya Yeremia mstari wa 3, Biblia inasema, nite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Atakuonyesha mambo makubwa magumu, manake atakutendea mambo ambayo usingefikiria, usingejua. Urudishe mawazo yako kwake, umtazame yeye peke yake, uzingatie moyoni mwako, ukisema kwamba huyu ndiye jibu la mwisho. Mungu anataka moyo wako wote ugeuke kwake, ugeuke hata kama unapita kwenye misukosuko kiasi gani. Wokovu wako ni Yesu Kristo, salama yako ni Yesu Kristo, tumaini lako ni Yesu Kristo, nguvu zako ni Yesu Kristo, amani yako ni Yesu Kristo. Pekee anaweza kufanya maajabu, anaweza kubadilisha yale ambayo unasema haiwezekaniki. Anazungumza maneno mengine katika Isaya, anajieleza jinsi alivyo na uwezo. Anasema yeye ametiwa mafuta Yesu Kristo kuwaganga mioyo waliovunjika moyo, kuwaponya wagonjwa, hata ingekuwa magonjwa. Kuna magonjwa leo yanazagaa, haya yanahitaji uwe na Yesu. Ukiwa na Yesu utaweza kupambana na misukosuko hii. Kwa nini? Utatiwa nguvu. Yesu anaingia, tunapookoka Yesu anakuja ndani yetu, anaungana nasi kupambana na shida za dunia. Na kwa kuwa alishinda zinayeyuka. Na kwa kuwa anayesababisha ni Ibilisi, na Ibilisi Yesu alimaliza msalabani. Yesu alitangaza imekwisha kabisa, hakuna tena kinachotisha kwa yeyote anayeamini. Tatizo ni kutokuamini. Wengi wanaendelea kupata shida kwa kutokuamini. Wamesikia wanabisha, wamesikia hawako tayari kuamini. Sasa Mungu huwa anatenda kazi na watu wanaomwamini, wanaogeuza mioyo yao kwamba tangu sasa kufa na kupona namgeukia Yesu, nashikamana naye, iwe kupona leo au kesho au kesho kutwa, lakini nimeamua kushikamana naye. Kwa sababu Ibilisi naye huwa anajaribu kung'ang'ania, kung'ang'ania, kushikilia. Ndio maana wakati mwingine unaweza kupita kwenye majaribu mbali mbali, linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Kwa nini? Sababu yake kubwa ni kwamba ukate tamaa kama ni mtu wa Mungu, ukate tamaa, uvunjike moyo. Alafu na wewe usiokoke kusema sasa kama ni hivyo hata wale wanaopita kwenye majaribu nao nasikia wanamcha Mungu, sasa mimi faida gani? Yale ni majaribu, na huwezi kulinganisha anachokutana nacho aliye na Yesu kina makali gani kuliko ukilinganisha na yule ambaye ndani ya maisha yake hanaye Yesu. Utaona kuna tofauti kubwa. Huyu anabebwa na kitu kinaitwa neema, uwezeshaji wa Mungu kustahimili na kushinda mpaka dakika ambayo Mungu anatoa mlango wa kumaliza tatizo. Na ndio maana kuna neno uvumilivu. Tunapohubiri tunajua kabisa Mungu hutoa msaada, msaada wakati unapita kwenye misukosuko. Inawezekana umekatishwa tamaa, inawezekana unataka jambo litendeke halitendeki, inawezekana unahitaji fulani unalitaka halipatikani, na kwa maana hiyo mwisho unakata tamaa. Mwingine ndio anafanya kituko cha aibu, labda ni binti, mwisho anajiozesha ovyo ovyo tu, alafu anamdanganya tutakuoa, baadaye anampa mimba anamwacha. Wamemdanganya. Kwa nini? Alifika mahali ambapo kiwango cha shauku na hamu ya kuolewa imefika kiwango cha juu, Ibilisi anapata nafasi pale. Unajua shetani anatumia sana ile shauku inapofika kiwango cha juu, ndipo anapotokea kwa gharika ya jaribu. Kumbuka Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alifunga siku 40. Shetani hakutokea siku ya 10 wala ya 30.
Alitokea siku ya 40 alipoona Yesu sasa amesikia njaa, akasema hapa hapa ni mjaribu huyu, nitamweza. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa thabiti, alimjaribu kwa maswali manne, yote shetani alishindwa. Na ndio maana ukimpata Yesu anakupa neema ya kukabili misukosuko na majaribu ya shetani na ukayazimisha kwa nguvu ya neema ya Mungu ya Roho wa uzima ndani yako. Ndio maana tunahubiri kwamba upate msaada wakati unapita, usipite peke yako. Ukimpata Yesu unakuwa unatembea na Yesu, unakuwa na msaada wa Yesu Kristo. Yesu anakuwa karibu nawe wakati wote kupambana na shida yako. Ndio faida ya wokovu, ndio faida ya kumcha Mungu, ndio faida ya kukaa na kudumu katika wokovu kwa uvumilivu, alafu Mungu analeta jibu lake. Wakati mwingine unaweza kuwa mtu wa Mungu lakini ukapita kwenye jaribu. Ile jaribu lina maana nyingi na sababu nyingi. Lingine linataka kuimarisha wokovu wako. Ni mfano kama vile ungeenda shule, mtu anataka kupanda daraja, angekuletea mtihani. Ule mtihani sio kwa kwamba anataka ushindwe, anataka ufaulu. Una lengo la kwenda daraja lingine mbele. Lakini mtihani ili uwe na sifa ya kwenda daraja linalofuata, lazima pia mtihani uwe mzito, ulingane, ili wale wanaopima viwango vya mitihani inayompa sifa mtu katika daraja fulani wahakikishe kwamba kweli mtihani uliotolewa ulikuwa sahihi. Sasa pia unapotaka kupanda ngazi yoyote, Mungu anaweza kuruhusu jaribu katika maisha yako kulingana na kile ambacho Mungu anataka ukitende baadaye, au akuweke kwenye daraja fulani, au anakukusudia kufanya fulani, lazima akupitishe pa kukupima au kukuhakiki au kukuthibitisha. Alafu ukitoka pale utoke kama dhahabu iliyosafishwa. Petro anasema ijapo kuwa mnajaribiwa ninyi mliokoka, lakini kuonekana kwenu baada ya kujaribiwa kuwa kama dhahabu iliyosafishwa, imeondolewa takataka zote. Wale wanaotengeneza dhahabu wanapoipitisha kwenye moto hawana maana ya kwamba ile dhahabu iyeyuke ipotee, wana maana kuisafisha, alafu itoke dhahabu safi. Kwa yako majaribu ambayo unaweza kupitia wewe uliokoka pia unanisikiliza, yale yanakusudi sio kwamba uishie hapo. Mungu anasema hakuna jaribu atakaloliruhusu lililo zaidi ya imani yako. Kwa hiyo kila jaribu unalopita ni saizi ya uwezo wa imani yako, maana Mungu anajua kiwango cha imani yako, na ndio maana ataruhusu jaribu linalolingana na kiwango chako ili uweze kushinda. Maandiko yanasema. Kwa hiyo ndio maana ya majaribu, lakini yeye yupo hapo. Ndio maana unapojaribu anasema nite, mbona nipo? Shujaa wa kuokoa, shujaa wa kutia nguvu, shujaa wa kukustahimilisha, shujaa wa kukupa mwongozo kwamba pita hapa kwa jaribu hili, fanya hili utavuka, fanya hili utavuka. Utaongozwa na Roho wake. Kwa hiyo tunapompata Yesu tuna uhakika wa kuishi maisha ya ushindi mpaka Yesu kuja. Kwa sababu tumepewa kanuni, unapewa kanuni jinsi gani uishi katika wokovu, ufike mwisho mwema wenye utukufu na sifa nyingi. Maandiko yanatuambia kwamba Yesu asingetukuzwa kama asingepita kwenye kipimo, lakini ilibidi apite kwenye kipimo sahihi cha kumtosheleza, alafu atukuzwe sana. Ngoja nikusomee andiko moja katika Wafilipi sura ile ya 2, kitabu cha Wafilipi, uone maisha ya Yesu mpaka leo tunasema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo anatoka. Kwa jina la Yesu ugonjwa ondoka, unaondoka. Kwa jina la Yesu dhambi yeyuka, zinayeyuka. Kwa hilo jina lilitokeaje? Lina sifa gani? Na kwa nini kwa jina la Yesu? Kwa nini tusitaje jina lingine au la mtume yoyote mwingine? Je, linaweza kufanya kazi? Wafilipi 2 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, mtii mauti ya msalaba. Akawa mtii hata mauti, nao mauti ya msalaba. Yesu alipojaribiwa alitii ule mtihani aufanye kwa halali, bila kukatisha, bila kufoji, kwa halali. Akawa tayari kupita kwenye kipito kibano kigumu cha maumivu ya mateso. Ndio maana alipigwa mijeredi karibu 448 au 400 ngapi huko mbele. Kwa nini apite? Ilikuwa ile mijeredi aliyopigwa ilitosha kwamba akate tamaa, ashindwe. Wale wataalamu wa Biblia, watafiti wa maandiko wanasema kama mara nyingi watu walikuwa wanapigwa mijeledi kama ile, wengine hawakumaliza mijeledi, walikata roho mapema, kwa sababu ilikuwa na machungu, ilikuwa ni mateso ya kipigo cha maumivu ya hali ya juu. Lakini kwa nini anapita? Ni kipimo, ni mtihani, kwa sababu anaenda kutimiza jukumu kubwa la wokovu mkubwa, wokovu mtimilifu usio na doa, usio na swali, usio na mashaka. Mstari wa 9 unasemaje? Alipokuwa mtihani anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, yani alimuinua mno, akamkirimia jina lile lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Unaona, baada ya Yesu kufaulu mtihani ule, kumaliza kupita kwenye kibano, kwenye mateso, maumivu yale, Mungu akamtunuku, akamkirimia mamlaka iliyo kuu na kumpa jina la mamlaka Yesu. Ndio maana jina Yesu ukilitamka mpaka kuzimu kunatikisika. Kuna jua lile jina ukuu wake. Maandiko yanasema kwa jina Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana. Ni Bwana kwani alishinda. Alishinda vita vya kishetani, maguvu ya pepo wabaya, tamaa za dunia, uovu. Yesu alishinda. Na ndio maana tunamhubiri kwamba yeye pekee ndiye Mwokozi wa ulimwengu, tumaini la hakika kwa kila amwaminie anapokea uokovu na uzima tele, alafu anapewa mamlaka juu ya shetani na majeshi yake. Na hii ndio faida na kusudi la Mungu kumtuma Yesu, kwamba waliokuwa wanaonewa watakapomkubali Yesu wasionewe tena. Wale walikuwa wanateswa na kunyanyaswa wamekosa pa kwenda, watakapomkubali Yesu na kugeuka na kutubu dhambi zao, wawe na uwezo na tumaini mahali pa kwenda. Wale ambao kabla ya hapo wasingesikiwa na Mungu wakiomba kwa sababu ya madhambi yao, sasa kwa kuwa wanatubu wapate haki ya kuitikiwa na kutendewa maajabu. Hii ndio maana tunahubiri. Kwa nini? Upokee na wewe tumaini hili la baraka la pekee, neema hii ya pekee, baraka ya pekee. Uwe na uwezo juu ya shetani na nguvu zake zote na vishawishi vyake vyote. Tunahubiri ukweli unaotendeka sasa, sio wa zamani. Kama wengine ambao wanafikiri labda matendo tunahubiri ni ya zamani, ni ya sasa. Yesu anaokoa sasa. Yesu anawavika uwezo sasa wanaomkubali na kumgeukia. Yesu anawapa mamlaka ya kutamka lolote juu ya shetani, shetani atii. Yesu anawapa mamlaka ya kumwomba Mungu, Mungu aitike. Unaona? Tunapewa mamlaka, tumepewa mamlaka.
Ukisoma katika kile kitabu cha Mathayo sura 28, ndio maana nahubiri, ngoja nikusomee hicho. Mathayo 28, kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo Mtakatifu 28. Uone jinsi ya faida ya wokovu na yale ambayo tunapata katika wokovu. Unajua, nafikiri kwamba tunapiga kelele tu au tunatengeneza dini. Dini haisaidii kitu. Hatuna faida kwenye dini yote. Tunawaambia watu watoke katika maonezi ya Ibilisi, wapokee uwezo wa kimungu kwa sababu waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Unajua, kuishi maisha ya kunyanyaswa na kuonewa na kuvurugwa ovyo ovyo na shetani ni maisha ambayo Mungu anayachukia, kwa sababu wewe ni mfano wake, ni kiumbe wake. Hapendi. Hata anapoona kwamba hufanyi maamuzi anashangaa. Anasema nilishamtuma Yesu, huyu anataka nini zaidi? Ananyamaza. Kwa tabu itakuendelea kukusumbua, lakini ukimwamini kwa dhati, ukimgeukia, ukamuita, ukaliita jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu, e Mungu niokoe, unisamee na uniponye. Mungu atashuka hapo. Kwa nini? Tumepewa mamlaka ya kuomba. Katika Mathayo 28 mstari ule wa 18, maandiko yanazungumza hivi, nasema Yesu akaja kwao baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu alipofufuka tu akawatokea wanafunzi wake, akawajulisha yaliyotokea baada ya kufufuka kwake. Na ndicho nachokuambia ndugu yangu, ukweli madhubuti wa hakika unaotenda kazi leo kwa yeyote anayeamini na kumgeukia na kuanza kuishi na Yesu. Narudia ile mstari, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi hapa naye anakabidhi ya madaraka. Basi nendeni mukawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ametokea anawaambia sasa wale walikuwa wamemwamini, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, tena mbinguni na duniani, na sasa nawatuma, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Ndio maana nahubiri Injili kwako, kwamba sasa Yesu alimaliza yote na alishapewa, alikabidhiwa madaraka na Mungu Baba, na ameyakabidhi kwa kila anayemkubali, anayetubu dhambi zake kwa dhati na kuziacha. Mungu Bwana Yesu anamkabidhi haya mamlaka, ni yake, ana haki nayo. Tunarithi mamlaka ya Yesu tunapookoka, tunasikiwa kama watoto wa Mungu. Nimezungumza mara kadhaa kwamba ukisoma katika Yohana 1:12 anasema wote waliompokea, yani Yesu, anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Tunapofanyika watoto wa Mungu, tunapewa mamlaka ya kimungu, tunakuwa na amri za kimungu, tunakuwa na uwezo juu ya shetani na mapepo yake na mauchawi yake na maushirikina yake na nguvu yote ya madhambi. Tunapewa mamlaka ya kuyazimisha kwa jina kuu la Yesu. Na kila kitu tunapotaja jina Yesu kinaitika, kwa sababu kinajua ili jina limetunukiwa Yesu, jina la mamlaka, na hakuna kinachofurukuta. Na ile jina ni silaha kamili. Tunapotamka jina la Yesu linampiga shetani kama rungu au chuma au risasi au panga. Kusema kwa jina Yesu unasikia yanasambaratika, yanayeyuka, yanaanguka huko, yanakimbia hovyo. Ni jina la ajabu, ni mamlaka tuliyopewa kulitumia. Na hilo jina ndilo ambalo tunapoliita tunapokea wokovu, tunapokea uzima, tunapokea uponyaji, tunafunguliwa shida, tunaondolewa laana zote na mikosi yote. Kwa jina hilo tunapookolewa, yote yanayeyuka. Leo mkubali Yesu, alitumwa kwa ajili yako. Mimi ndugu yangu nilimkubali. Alitumwa kwa ajili ya ulimwengu wote, hana upendeleo. Hata ungekuwa na umeenda mbali kiasi gani kutoka kwa Yesu, Anakuita njoo, rudi. Anasema alikuja kutafuta kile kilichopotea na kukiokoa. Leo mpate Yesu Kristo. Leo mgeuke Yesu Kristo. Mwambie niko hapa na kuhitaji. Niko hapa nisamee. Mimi ndio ninayesumbuka. Ninahangaika. Nimeenda huko na huko. Kama mmoja anasema nimeenda huko na huko. Nimeenda sijui kwa watu wanaitwa manabii. Sijui nimeenda huko, nimepewa hiki na kile, lakini vyote vimebounce. Kwa sababu hakuna jina jingine, hakuna kanuni nyingine yoyote ya kukutoa katika taabu ulizonazo isipokuwa jina la Yesu, kumwamini Yesu na kutubu dhambi zako kwa dhati. Alafu tunaomba Mungu anashusha uwezo wake, anaondoa yale yaliyokushinda yote, anafutilia mbali. Alafu anakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu, kufanyika, kufinyangwa uwe mtoto wa Mungu, kubadilishwa, kuzaliwa, kufanywa upya, upokee haki ya kuitwa mtoto. Na unapopokea haki ya kuitwa mtoto, unapokea haki ya mamlaka. Petro siku moja wakati Yesu ameuliza kwamba je, watu wananifahamu je huko? Wakasema wanakufahamu kwa sura mbalimbali, wengine fulani, wengine fulani, wengine fulani. Mwisho akawageukia, ninyi je, ambao kila siku tunashinda kokote, tunatembea pamoja, tuko pamoja barabarani, tuko mitaani, Tuko kando za njiwa, kando ya maziwa, nyumba kwa nyumba, tunahubiri watu, tunaponya wagonjwa, tunafufua wafu, tuko pamoja akina Petro, akina Yohana. Kama watu wananitambua hivyo, nyinyi mnanitambuaje? Maana watu wote wamekosea. Wanatambua, wengine wanafikiri Yohana, wengine nani, wengine nani, wengine nani. Wameshindwa kumpata kwamba huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu tuliyepewa na Mungu aliyetumwa kwangu. Nyinyi mnamtambuaje? Petro akasema, sikia, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo Yesu lilimbariki. Akasema, umebarikiwa wewe Simoni mwana wa Yona. Haya haikufunuliwa wewe, wala sio akili zako, wala sio elimu yako, wala sio kusoma kwako, bali Baba yangu wa mbinguni. Kwa sababu gani? Mumenyenyekea, mmekubali wokovu wake, ndio maana amewafunulia. Ukimkubali Mungu atakufunulia siri nyingi zinazosumbua maisha ya watu na njia nyingi za jinsi gani utoke. Sasa Petro alipokiri, kuanzia mstari wa 17, nianzie mstari wa 17. Anasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia haya hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Nitakupa, alikuwa bado hajapewa. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Unaona, akapewa. Akasema kwa kutambua hivi na haki hii ya utambuzi mimi ni nani, nataka kuwaambia mpango wangu, na wewe ndiye Petro, yani kipande cha jiwe. Yesu ni mwamba na wewe ni kipande cha jiwe, kipande cha mwamba. Na anasema Yesu anasema juu ya huyu mwamba, huyu Yesu, maana Yesu ndiye mwamba, na alijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Alafu anasema na wewe nakupa funguo za ufalme wa mbinguni, kuwahubiri watu habari za ufalme, alafu wakikubali aombe wakubaliwe mbinguni. Lakini pia akiamua kufunga usikubaliwe mbinguni. Hiyo ni mamlaka. Anapozungumza funguo, ana maana mamlaka ya kifalme ya kimbingu. Hiyo ndio tunapokea tunapompokea Yesu Kristo. Yeyote anetubu dhambi zake na kumgeukia Yesu anapokea mamlaka hiyo. Ninayo mamlaka hiyo. Lolote linalokusumbua sasa, kwa jina la Yesu likuachie hapo, Upokee uzima wa Yesu Kristo sasa kwa jina la Yesu. Funguka, vifungo vyote vikuachie, usikie uzima na amani. Nguvu zote na mamlaka ya kishetani iliyo kifuani kwako, pepo, presha, kuzimu, uchawi, ushirikina, na kuapisha kwa Yesu hai, umwache huyu. Presha inaenda haraka, kisukari yeyuka kwake, mikosi na balaa, laana na aina zote, ninakuvunja kwa damu ya Yesu ilimwagika msalabani. Achia maisha ya mtu huyu afunguliwe na kuwa mzima sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Funguka ndugu, pokea baraka ya Mungu kwa jina la Yesu aliyekufia msalabani. Uwe mzima sasa, ufunguliwe vifungo vyote vya dhambi na nguvu ya dhambi ikuache. Umpate Yesu sasa, aingie moyoni mwako, mpokee kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima, upokee baraka ya Mungu. Hiyo ndio mamlaka tuliyopewa, na ukiamini imekuwa tayari kwako, kwa sababu tunapewa kuamini na kuomba kwa imani, na Mungu anatenda pale pale tunapoomba. Hii imetendeka, najua utanipa ushuhuda baada ya muda. Kwa hili ndio kusudi la Mungu, atende jambo la pekee katika maisha yako. Nimalize kusomea mstari wa mwisho katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 32. Uone Mungu anavyojieleza mbele yetu, na ndio maana tunamhubiri, kwa sababu Yesu au Mungu anaweza kufanya maajabu makubwa kwako na kwangu kama alivyofanya. Mstari wa 18 anasema, Bwana asema hivi, tazama nitazirudisha tena hema ya Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama lilivyo kuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Hayo ndio mawazo ya Mungu. Kila ambacho atakifanya Mungu katika maisha yako, utakapomkubali kwa moyo wako wote, Mungu anaenda kufanya hilo. Lakini sio hilo tu, Mungu bado anaendelea kusema, mstari wa 26 katika 32, ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Liko gumu? Mimi ni Mungu. Mungu anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, wote. Hata we ndugu yangu na mwili na mimi na mwili. Anauliza swali, anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Maana yake anaonyesha nini? Kwamba mimi ndiye niliwaumba, mimi ndio mali yangu hao, na mimi ndio niliwafanya. Je, kuna neno gumu lolote ambalo linawapata linaweza kunishinda mimi? Liko. Mimi ndio top, ndio mwisho. Hakuna, maana yake hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Yote Mungu anayaweza. Ndio maana njoo kwa Yesu, leta mizigo yako, leta tabu zako. Unasumbuka na nini? Ni kweli umeteseka, lakini sasa imefikia mwisho. Mungu anataka akupumzishe, akupe furaha ya moyo wako, matumaini ya moyo wako, akupe pumziko ya tosha. Anaweza. Anasema itika anapoita. Anasema nilipokuja sikukuta mtu. Uje kwa Yesu sasa. Ni kama vile Mungu alipotembea bustani akakuta Adamu hayupo, akamwita, uko wapi Adamu? Mbona umetoka kwenye nafasi muhimu, nafasi bora ya fahari, ya heshima, umeenda wapi? Huku unakokwenda ni hatari tupu, ni maangamizi.
Ni laana, ni mikosi, ni kifo. Mawazo yako unayapeleka wapi? Fikra zako unazipeleka wapi? Uko wapi? Adamu akasema nimejificha. Unaweza kujificha mbele za Mungu? Huwezi. Pale pale ubinadamu ulimjia Adamu, amejificha. Akili hiyo hakuwa nayo Adamu mwanzo, kwa sababu alijua Mungu huwezi kumficha mwanzo. Lakini sasa anajificha, utukufu wa Mungu umemuondoka, uliokuwa umemfunika kama vazi, heshima ya Mungu, fahari ya Mungu. Hiyo ndio ambayo Mungu anairudisha katika Kristo Yesu tunapomkubali. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alishindwa, aliruhusu dhambi. Adamu wa pili ni ukombozi, upatanisho. Ameshinda dhambi Yesu Kristo. Ameshinda nguvu za kaburi Yesu Kristo, yu hai. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba wa fahari. Ametukuzwa sana kuliko ufalme wowote. Kila kitu kiko chini ya nyayo zake. Anaitwa Mwokozi wa ulimwengu, sio mwokozi wa mtu mmoja, ulimwengu mzima. Hata wale wanamkataa ni mwokozi wao, hawajui tu. Siku moja watajua kwamba kumbe huyu ndio mwokozi. Maandiko yanasema kila goti atakapokuja litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba huyu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Ikiwa wewe huwezi kukiri, mashetani mbona anakiri? Hata alipokuwepo Yesu alikiri. Anasema tunakujua wewe ni mtakatifu wa Mungu. Na tena tunafahamu kabisa wewe ndio uliye na amri ya kutuangamiza. Tunajua. Lakini pia tunajua kwamba bado wakati wa kutuangamiza. Mbona umekuja mapema? Yesu akayaamrisha, funga kinywa, yakafunga kinywa. Akaamuru kutoka, yakawatoka. Pepo wengi waliwatoka watu wakafunguliwa, wakawa huru kwa amri ya Yesu Kristo. Leo, jiona leo, muamini Yesu Kristo. Akufungue vifungo vyote, akuweke huru, akupe matumaini uliyoyapoteza. Yuko hapa. Ninapohubiri Yesu yupo. Anaitwa Bwana wa mabwana, Mwokozi. Ana shauku kama nini afanye mabadiliko ya maisha yako, akupe fahari uliyoipoteza, akupe heshima, uwe na amri na matumaini ya kuingia mbinguni. Hata kama unaishi katika ulimwengu huu wa dhambi, lakini uwe na matumaini ya kwenda mbinguni moja kwa moja bila kizuizi chochote. Hii ndio maana ya habari njema. Yesu ni njia, kweli na uzima. Mwamini, mpokee, atakubadilisha na kukupa maisha mapya ya furaha na matumaini. Funika macho, nikuombee. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ninakuhitaji, unisamehe, uniokoe, niko tayari kukufuata na kukutumikia. Kwa jina la Yesu, Mungu Baba nakushukuru, niponye na magonjwa yangu yote. Amen. Mungu akubariki. Uwe na usiku mwema na jioni njema. Tukutane tena kwa mara nyingine. Amen.